Bwana Yesu asifiwe, mtu wa Mungu. Na furaha sana sana ya kuanza Jumatatu pamoja na wewe katika mfululizo wa ibada zetu za Morning Glory, ibada zetu za asubuhi katika kanisa letu la Tanzania Assemblies of God VCCT. Nichukue nafasi hii kumshukuru Mungu, lakini pia kumshukuru mchungaji wangu na mlezi wangu mchungaji Daktari Huruma Nkone kwa kunipa nafasi na kibali cha kusimama kuyaleta maneno ya Mungu katika wiki hii tukiwa tumeanza kabisa mwaka 2024 na hii ni Januari kabisa, na mkazo wa ibada zetu za asubuhi, mkazo wa ibada zetu za katikati ya wiki ni neno la mwaka, ni mkazo katika neno ambalo tutatembea nalo katika mwaka huu wa 2024 ambalo tunasema ni mwaka wa kupanuliwa, mwaka wa enlargement, kuwa enlarged katika maeneo mbalimbali. Na namshukuru Mungu sana kwamba katika mwezi huu na mimi nimepata neema na kibali cha kufungua maneno ya Mungu na kujifunza kwa pamoja. Na kabla tujafika mbali, naomba tusome lile andiko ambalo ndo tutatembea nalo kwa mwaka huu kutoka katika kitabu cha Isaya sura ya 54 mstari wa pili na watatu, ndipo ambapo thimu yetu imetoka hapo. Na Biblia inasema panua mahali pa hema yako na wayatandaze mapazia ya maskani yako, usiwakataze, ongeza urefu wa kamba zako, vikaze vigingi vya hema yako, kwa maana utaenea upande wa kuume na upande wa kushoto, na wazao wako watamiliki mataifa, wataifanya miji iliyokuwa ukiwa kukaliwa na watu. Nataka tusome tena andiko lingine kwenye kitabu cha waraka watatu wa Yohana, waraka watatu wa Yohana sura hiyo ina sura moja tu, mstari wa pili pale. Biblia inasema, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Nitarudia tena. Mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Tutasoma andiko lingine la mwisho kwenye kitabu cha Luka, Injili ya Luka, Injili ya Luka sura ya 5, Injili ya Luka sura ya 5 pale. Nitasoma mistari kama 8. Kuna story pale tunaiona ya Luka. Mstari wa kwanza nasema, ikawa makutano walipomsonga wakisikiliza neno la Mungu, yeye alikuwa amesimama kando ya ziwa la Genesareti. Akaona vyombo viwili vimekaa kando ya ziwa, lakini wavuvi wametoka wanaosha nyavu zao. Akaingia katika chombo kimoja, ndicho chake Simoni, akamtaka akipeleke mbali kidogo na pwani. Akaketi akawafundisha makutano ali chumboni. Hata alipokwisha kunena, alimwambia Simoni, tweka mpaka kilindini, mkashushe nyavu zenu, mvue samaki. Simoni akajibu akamwambia, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha, tusipate kitu, lakini kwa neno lako nitazishusha nyavu. Basi walipofanya hivyo, walipata samaki wengi mno, nyavu zao zikaanza kukatika. Wakawapungia mikono washirika wao waliokuwa katika chombo cha pili waje kuwasaidia. Wakaja wakavijaza vyombo vyote viwili, hata vikataka kuzama. Simoni alipoona hayo, alianguka magotini pa Yesu akisema, ondoka kwangu, ondoka kwangu, kwa kuwa mimi ni mtu mwenye dhambi, Bwana. Bwana Yesu, tunakushukuru kwa maneno haya ambayo tumeyasoma. Tunaomba Mungu wa mbinguni, tunavyoyafafanusha yakawe halisi katika maisha yetu, yakawe halisi katika mwaka huu wa kupanuliwa, mwaka wa enlargement katika kanisa letu la mahali, yakawe halisi katika maisha ya mtu mmoja mmoja. Na kushukuru Roho Mtakatifu, karibu ukaseme pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo, amen. Amen. Nimesoma maandiko matatu kutoka katika kitabu cha Biblia. Tumesoma kwenye andiko la kwanza kabisa tumesoma ni Isaya 54 mstari wa pili na watatu, ambapo ndipo ambapo Mungu amesema na mtumishi wake, tukapata neno la enlargement, enlarge your tent, kwamba tanua hema yako, tanua hema yako. Alafu tukasoma waraka wa tatu wa Yohana Yohana anaandika kwa Gayo, anasema mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote. Alafu tukasoma katika Injili ya Luka ambapo kuna story Yesu anavyoanza huduma, anaanza kufundisha, anaingia kwenye chombo cha Simioni. Sasa wiki hii mkazo mkubwa katika wiki hii kwenye enlargement ni spiritual enlargement, kutanuka kiroho, kupanuliwa kiroho, kuongezeka kiroho, kukua kiroho. Kwa hiyo mkazo wa enlargement ile ile, kutanuka vile vile, lakini tunaangalia aspect ya roho. Sasa kwenye waraka wa Yohana, Yohana anaandika anasema, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote. Kwa lugha nyingine kwamba kuwa enlarged katika mambo yote, kwamba mchungaji ameomba, wachungaji wameomba kwamba tufanikiwe katika mwaka huu, kwamba tutanue hema zetu, tutanue mahali petu, tutanue uwezo wetu wa kazi, kwamba tufanikiwe. Ni kitu hicho hicho ambacho anakisema Yohana kupitia waraka wake kwa mzee Gayo. Anasema naomba ufanikiwe katika mambo yote. Tunatamani kuwa enlarged in all aspects, katika nyanja zote za kielimu tutanuke, kibiashara tutanuke, kifamilia tutanuke. Kuona Yohana maombi ya mzee Gayo wishi yake anasema naomba ufanikiwe katika mambo yote. Na anapoendelea katika dua yake hiyo kufanikiwa katika mambo yote, anafanya ulinganifu, anasema kama vile roho yako ifanikiwavyo. Kwa hiyo anachukua mafanikio haya mengine yote, anakuja kuyalinganisha na mafanikio ya roho yako. Sasa nataka tutokee kwenye hapo tujifunze kwa habari ya spiritual enlargement, kukuzwa, kutanuka kiroho. Na katika somo letu katika wiki hii ambapo tutakuwepo, tutakuwa tunaangalia case study yetu au mtu ambaye tutakuwa tunaangalia, tutamwangalia Petro na katika kukua kwake kiroho. Tutamwangalia Petro namna gani alivyoanza kutoka kwenye kuvua samaki mpaka anakuja kuwa mwanafunzi wa Yesu, kiongozi, aspect yake ya spiritual growth yake ya kiroho, namna ambavyo alikuwa anatanuka kiroho. Sasa huyu Petro tunaanza kumsoma habari ambayo tumeisoma leo kwenye Luka sura ya 5 mstari wa kwanza mpaka wa 8. Ukisoma hiyo mistari tunaona kwamba Yesu alikuwa kando kando ya hilo ziwa na akataka kuhubiri zaidi. Akiwa anahubiri akapanda kwenye chombo specific, Biblia inasema cha Simioni, specific chombo cha Petro. Kwa huyu Petro ambaye Yesu anakwenda kupanda chombo chake, alikuwa amefanikiwa. Na moja ya mafanikio yake, Petro alikuwa akiongoza akivua samaki kibiashara. Kwa ana boti za kibiashara, anafanya hivyo katika bahari ambayo alikuwa anavulia katika ile ziwa, alikuwa ni ziwa, mambo ya kibiashara yanaendelea. Kwa hiyo Petro hakuwa maskini, hakuwa mtu mchovu, alikuwa na mafanikio ambayo anayo, na moja ya mafanikio yake alikuwa ni aspect katika uvuvi. Kwa hiyo katika uvuvi utaniambia mwalimu, unajuaje kwamba hivyo? Alikuwa tu sio chombo, yeye na ndugu yake walikuwa na vyombo kadhaa vya uvuvi. Kwa hiyo hawa watu walikuwa wamefanikiwa kwenye eneo la uvuvi, na sio tu kwenye eneo la uvuvi, alikuwa amefanikiwa pia katika taaluma ya uvuvi. Kwa hiyo alikuwa na chombo, hakuwa anavua na ndoano, hakuwa anavua kawaida na jarifa, alikuwa na chombo cha kwenda kuvua. Lakini mbili, alikuwa na ujuzi wa kuvua. Kwa hiyo katika ujuzi Petro alikuwa amefanikiwa, alikuwa enlarged, ana uwezo mkubwa. Na tunaona hapo hata namna ambavyo anamjibu Yesu kwenye maandishi ambayo tumeyasoma kwamba anajibu kama mtu ambaye ni mtaalam, mtu ambaye ni mbobevu, mtu ambaye ana uelewa mkubwa sana kuhusiana na uvuvi. Sasa Yesu anaingia kwenye chombo chake na anamuomba kwamba akitumie kwenye mambo ya kiroho, akitumie kwenye mambo ya spiritual, kwa sababu alikuwa anahubiri Injili, anahubiri, anawahubiria hawa watu. Na katika kuwahubiria, baada ya kuhubiri, anavorudisha chombo, anamwambia Petro kwamba nendeni kilindini mkavue samaki. Kwa anamwambia nenda kilindini, maana Yesu kufanikisha. Sasa Petro anamwambia Yesu, anamwambia Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha. Hilo neno usiku kucha kwamba professional, sisi huwa tunafanya kazi za uvuvi usiku, usiku ndo muda. Kwa anajua kazi ambayo anaifanya, lakini kwa sababu amemsikia Yesu akifundisha, anasikia Yesu alivyokuwa anaongea, na imani yake ikawepo kwa Yesu, akamwambia kwa neno lako tutazitupa nyavu, kwa neno lako tutazitupa nyavu. Kwa Petro anaingia tena kuvua samaki mchana, Sio kwa namna ambavyo imezoeleka. Anaingia na anaenda kwa neno la Yesu, kwa neno la Kristo, kwa anavua samaki. Na Biblia inasema wakati wamevua samaki wakawa wengi. Kwa hiyo ni enlargement. Kwa kutanuliwa kukaonekana dhahiri. Na samaki walivyokuwa wengi, Biblia inasema wakawaita watu wenzao wa chombo kingine waje kuwasaidia. Hawa watu wakaenda na chombo chao na chenyewe kikajaa, vikajaa hivi vyombo. Biblia inasema vikajaa. Kwa hivyo jaa mpaka zikatamani kukatika nyavu, wa chombo na kuzama. Kwa hiyo hawa watu wakawa enlarged kimafanikio ya kawaida, tangible, mafanikio ya kushikika. Samaki wanashikika, hawakuwa kiroho kwamba waonekane, vyombo vinataka kuzama. Kwa hiyo mafanikio ni makubwa, wamefanikiwa. Wakiwa wamefanikiwa hivyo kuvua samaki, wanashuka. Petro anamfesi Yesu, anamfesi Yesu, anamwambia, na maneno anamwambia, ondoka kwangu. Anapokuwa ondoka kwangu, mtu ambaye alitakiwa kwamba ashukuru amepata samaki wengi, alitakiwa awe proud, asema se, yani leo tutapiga hela za kutosha leo, kwamba biashara yetu imetanuka kwa kiwango kikubwa. Lakini tofauti yake sasa, Petro analia, anamwambia bwana mkubwa, ondoka. Kwa nini ondoka? Petro anaingiza aspect ya imani, anaingiza aspect ya spiritual, ya kiroho. Ndilo ambalo tutakuwa mkazo wetu kwenye hizi Morning Glory ambazo tutakuwa nazo hivi, kwamba anaingiza aspect, anamwambia Yesu kwamba ondoka kwangu. Ni kweli nimefanikiwa, nimepata samaki wengi, ni kweli chombo tumevua kuliko kawaida, tena nje ya taratibu ya njia ambayo tumezizoea, tumepata wengi, lakini kuna kitu ambacho mimi sijafanikiwa, kuna kitu ambacho mimi sijafanikiwa. Na anamwambia ondoka kwa kuwa mimi ni mwenye dhambi. Alafu Yesu anawaambia wala sitaondoka, nitakufanya kuwa mvuvi wa watu. Kwa safari ya Petro ya maisha ya kiroho inaanzia hapo. Safari yake ya kukua inaanzia hapo, kutoka kwa ambapo kumwambia Yesu mimi sistahili, kwamba yani sifai, ni mdhambi, ni mdhambi, ondoka kwangu. Yani anahusanisha mafanikio yake aliyopata. Kwa nini Petro anakaa hivyo? Kwa hiyo tunaona safari inaanza. Ni kuhakikishie kwamba ili neno limetoka la kufanikishwa, kwamba kuna watu watafanikiwa kwa kulisikia neno ambalo mtumishi wa Mungu Mchungaji Nkone amepewa na Mungu na kulisema. They will be enlarged. Kuna watu watafanikiwa kwa kiwango kama ambavyo Petro na wenzake walifanikiwa, walikuwa enlarged. Kuna watu mwaka utaisha watakuwa na vitu vingi, mashamba wataongeza kununua, biashara watafungua na zingine, viwanja watanunua, wengine watapata promotion makazini kwao kwa sababu wameliamini neno la Mungu ambalo limetoka kwenye kinywa cha mtumishi wake. Wameliamini kwamba huu ni mwaka wa kuwa enlarged. Ni kweli tutakuwa enlarged. Kuna watu ambao watapata GPA kubwa nje ya uwezo wao wa kidarasani. Kuna watu ambao wataenda maili nyingi, watasafiri, biashara zitatanuka, watakuwa na network kubwa. Kuna watu kisiasa watapata appointee za kirahisi, watapata appointee katika nafasi mbalimbali. Kuna watu ki private wataongeza route, watakuwa hivyo na kweli kabisa. Lakini mwisho wa siku baada ya kufanikiwa hicho, what else? Fahari gani utakuwa nayo? Ndio Petro anatuonesha mwanzo wa safari yake. Ni kweli amekuwa enlarged, ametanuka, amepanuka, samaki ni wa kutosha. Anamwambia Yesu, sistahili, mimi ni mwenye dhambi. Ndicho kitu ambacho sasa Yohana anakisema. Anasema, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote. Hiyo ni dua ya Yohana naiomba, naomba ufanikiwe kama ambavyo Yesu anamwambia nendeni mkavue. Ni maombi yake kwamba wavue samaki wengi. Vivyo hivyo Yohana anasema, lakini hajasahau swala la pili, anasema ufanikiwe kweli, upande cheo kweli, ni kweli ununue viwanja vingi, ni kweli stock yako iongezeke, ni kweli kwamba mashamba yako yavunwe, ni kweli kabisa. Sasa Yohana anamwambia ufanikiwe kwa kiwango ambacho roho yako itafanikiwa. Kwa wakati tunaimba enlargement, wakati tunasema enlargement, wakati tunaishi enlargement, moja ya sehemu ya msingi kabisa ya kuizingatia ni to enlarge kwenye kila kitu kwa kiwango Cha roho zetu zinavyofanikiwa. Kwa Petro alijiangalia namna alivyo, kiwango chake cha kiroho kilivyo na mafanikio aliyoyapata, akaona havimechi. Hatari iko hapa. Kuna hatari kubwa sana ukifanikiwa zaidi ya kiwango chako cha kiroho. Kuna hatari kubwa sana. Kuna watu wengi sana wamepata ajali baada ya kununua lile gari. Kwa nini amepata ajali? Kwa sababu pombe zikamfanya aendeshe ovyo, akapata ajali. Kuna watu wengi sana wamepata ataki nyingi sana ambazo walishindwa kudhihimili makazini. Baada ya kupandishwa kile cheo, ndo watu wakamwendea kwa mganga, na kwa sababu hayupo kiroho vizuri, hayupo spiritual vizuri, kwa akalogwa, amekuwa attacked, amepooza na kile cheo hakifanyiki. Kuna watu wengi sana baada ya kuanza kufanikiwa ndio wakapata maadui ambao ameshindwa kuresist kwa sababu kiwango chake cha kiroho kipo chini sana. Kuna watu Mungu amewakuza, amewafanikisha. Baada ya kufanikiwa hivyo, ndio kipindi ambacho wengine wakaoa wake wengine, wakaanza uzinzi, wakaanza nyumba ndogo. Baada ya kupata zile fedha, baada ya ile dili kutema, ndipo ambapo kuna vitu vikaibuka vikamuondoa kabisa. Kwa nini vimemuondoa kwenye reli? Kwa sababu amefanikiwa zaidi ya kiwango chake cha roho kilivyofanikiwa. Amefanikiwa zaidi beyond a spiritual enlargement yake. Ametanuka zaidi ya kiwango chake cha kutanuka zaidi. Sasa hiyo ni hatari sana. Kuna watu wamekufa, kuna watu wamepata ulemavu, kuna watu ndio tumewapoteza kabisa kwenye ramani kwa sababu walifanikiwa, alafu kiwango chao cha kiroho kilikuwa chini pale pale. Kwa hiyo ndio maana mkazo tunaoenda nao kwa wiki hii, mkazo ni nini? Ni kwamba spiritual enlargement. Kwa ni maombi yangu kwamba kwa kadiri vile ambavyo kwa kiwango kile unaongeza masaa yako ya kufanya kazi ili uwe enlarged, ndivyo hivyo hivyo ongeza pia masaa yako ya kutamani kumjua Mungu. Ongeza pia uwezo wako wa kuchimba neno la Mungu, wa kukaa kwenye magoti. Kile kiwango ambacho unatamani kukua kiwe proportional na kiwango kile ambacho una invest kwenye roho yako. Your spiritual enlargement itadetermine au idetermine au iamue uwezo wako wa kukua kawaida. Kwa hiyo kuna watu kabla hajafanikiwa tulikuwa tunamuona anampenda sana Mungu, anakuja hapa anaomba, anaomba afanikiwe, lakini anaomba anasahau kiwango chake cha kiroho kiko chini. Kwa hiyo natamani sana kwamba tunapoendelea kujifunza, tumeanza na huyu Petro mapema kabisa. Petro anamwambia Yesu, ondoka kwangu, hiki kiwango cha mafanikio ni kikubwa mno, mimi ni mwenye dhambi, mimi ni mwenye dhambi. Kwa hiyo kuna watu tumechelewa kufanikiwa kwa sababu Mungu anaona kabisa huyu nikimpandisha mpaka hapa nampoteza. Kwa utaishia kuwa kwenye level hiyo hiyo. Kwa nini? Kwa sababu bado huja graduate level yako ya kiroho. Your spiritual enlargement ni ndogo sana. Kwa Petro alivyogundua hivyo akamwambia Yesu aondoke. Uzuri Yesu ni wa rehema, Yesu ni mzuri. Akawaita akamwambia, nitakufanya kuwa mvuvi wa samaki. Kwa hiyo tunaona Petro sasa safari yake ya spiritual inaanzia hapo. Safari yake ya kukua kiroho inaanzia hapo. Tunapokwenda kumalizia kwamba mafanikio huwa yako proportional na kiroho. Sio tu hivyo, kuna mafanikio hutofika. Ndio maana watu huwa wanahusanisha, umefanikiwa sana, watahusanisha na labda na nini, na Masonic, Freemason, kwa sababu hiyo ni imani spiritual. Watafananisha amefanikiwa sana, watafananisha na mambo ya kiuganga, kwa sababu hiyo ni spiritual. Kuna nguvu zaidi ambayo ya imani yako, ya uwezo wako wa kuhimili roho, una determine kiwango chako pia cha huko kufanikiwa. Kwa nini wanahusanisha hivyo? Kwa sababu the level of mafanikio inakuwa determined na level ya mafanikio ya kiroho. The level ya kukua kunakuwa determined pia na kiwezo. Kuna level ambayo tutafika utakuwa kawaida, ile natural law ambayo mwanadamu yote anaweza akafanikiwa mpaka hapo, lakini kuna level ukishaanza kwenda, aspect ya spirituality inaingia.
Kuna kiwango ukishaanza kufanikiwa, kuna namna ambapo hapo ukiroho utaingia, either uwe kwa njia ya giza au njia ya nuru. Kwa kuna kiwango ni cha kawaida ambacho hata ambaye hajaokoka atafanikiwa, it is fine. Kuna kiwango ambacho mwenye Mungu na Mungu atafanikiwa ni sawa, lakini kuna mafanikio ambayo ukifika lazima in one way or another ujihusishe na mambo ya imani yako, kukua spiritual enlargement, spiritual growth, spiritual increase, kukua kiroho, kutanuka kiroho kunahusanishwa na hivyo. Kwa hiyo ndio maana Petro namuelewa anavyohusanisha kuvua kwake samaki wengi na dhambi. Unaweza kushangaa, huyu Petro inakuwaje? Issue ya kuvua samaki, si angeanza kumshukuru Mungu tu, kwamba Petro alielewa kabisa hii level, this hii level na kiwango changu mimi ambacho mwenye dhambi haviendani. Kwa hiyo Yesu, hebu niache. Nadhani Petro inawezekana angeweza hata kumwachia wale samaki. Biblia haijaelezea sana huko ulikofika, lakini nataka nikuoneshe kwamba Petro anaanzia hapo. Huyu Petro ambaye mbeleni tutaona hizo hatua taratibu ambazo anakuwa kiroho. Kwa hiyo kwa hizi siku kadhaa ambazo tutakuwa nazo pamoja, tutakuwa tunajifunza kitu kimoja kimoja ambacho Petro alianza nacho kwa kuwa kwenye habari ya kiroho. Leo tumeanza na hiyo sehemu ya kwanza ya safari yake. Naamini kuna kitu umejifunza asubuhi ya leo. Kuna kitu ambacho unaenda kuanza nacho kazi. Kuna kitu ambacho unaenda wakati unaenda kwenye biashara yako utakitafakari. Hivyo basi nikuombe, ninakuombea Mungu akukuze, ufanikiwe katika mambo yote, lakini kama vile roho yako ifanikiwavyo. The way you invest kwenye mambo mengine ya kiofisi, the same invest kwenye mambo yako ya kiroho, spirituality. Naomba nikuombee na tunapokwenda kumalizia session yetu ya leo. Bwana Yesu, tunakushukuru, tunasema asante wewe Mungu ambaye umemtumia mtumishi wako kuleta neno la enlargement, kuleta neno la kutanuliwa katika mwaka huu, kwamba tutanue maeneo ya hema zetu, tuvikaze vigingi, tutandaze mapazia. Baba, tumelisikia neno hilo, na wiki hii tumeamua mtumishi wako ametupa uelekeo kwamba tuongelee spirituality enlargement, kukua, kutanuliwa, kuongezeka katika aspect ya kiroho. Roho Mtakatifu, asante kwa sababu tumejifunza asubuhi ya leo. Tumejifunza tukimwangalia Petro ambaye anaanza safari yake ya kukua kiroho, ya kuwa enlarged kiroho. Hivyo Mungu, ni maombi yangu kwamba kila mmoja mmoja mwenye matamanio ya kuongezeka, kutanua uwezo wake wa kuona mambo ya kiroho, kutanua uwezo wake wa kufikiri kiroho, kutanua uwezo wake wa kulisoma neno la Mungu, Bwana Yesu, msaidie mmoja baada ya mwingine. Tunakushukuru Mungu wa uweza kwa sababu utafanya, kwa sababu unafanya hata sasa hivi, kwamba tutatanuka, tutatanuka kweli, tutaongeza viwanja ni kweli, tutaongeza stock zetu ni kweli, tutapandishwa vyeo ni kweli. Hivyo hivyo Mungu wa mbinguni vitaenda sambamba na namna kiwango chetu cha kuongea na wewe, sensitivity yetu na wewe, namna ya kumsikiliza Roho Mtakatifu na wewe. Bwana Yesu, tusaidie tukatembee katika viwango hivyo, viende proportional, kimoja kisikae chini kingine kikawa juu, tukapate kubalance huo mzani kwamba tutafanikiwa kama vile ambavyo Yohana anamwambia Gayo, katika mambo yote, katika mambo yote, kama ambavyo roho zetu zinavyofanikiwa. Asante Mungu wa uweza, katika jina la Yesu Kristo, amen. Amen, amen. Naamini kwamba umeianza siku yako nzuri. Usisahau kumtolea Mungu sadaka kama inavyoonyeshwa kwenye njia, kwenye skrini hapo unavyotufuatilia. Mtolee Mungu sadaka yako, kwa sababu sadaka nayo ni part ya enlargement ya mambo yako ya maisha yako ya kiroho. Usisite kuendelea kuwa pamoja nasi. Kesho mahali hapa tunakutana physical kila saa 12 mpaka saa 12 dakika 45. Mungu yuko pamoja na wewe kukutanua katika kila aspect. Zaidi sana anatamani ufanikiwe katika roho yako, katika jina la Yesu Kristo, ukapate kuwa na siku nzuri katika jina la Yesu Kristo. Amen. Amen.